Ambacho wewe Mungu umekitenga kwa ajili yake. Nazidi kuiweka siku hii ya leo ipate kibali chako kwa ukuu na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunaendelea na karama za Roho Mtakatifu, na ni vizuri kuzijua karama za Roho Mtakatifu na jinsi zinavyofanya kazi.
Ndio.
Na ukisoma ile Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 12 mstari wa 6 inasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kila Mkristo wa kweli anahakikishiwa karama moja au zaidi kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na kumtukuza Mungu muumba wetu. Kila Mkristo wa kweli, kwa sababu Kristo wa uongo wapo. Kila Mkristo wa kweli anahakikishiwa karama moja au zaidi kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Karama ni tofauti na kipaji.
Ndio.
Tulikuwa kwenye jumuiya Jumamosi iliyopita ya pamoja tunajadili, na mimi ndio nilikuwa natoa neno. Nikaambia kipaji. Hivi mtu anaweza kuwa na kipaji cha uchoyo? Kidogo hilo swali likaleta changamoto, watu wakafikiri sana. Lakini nikaambia basi, kwa sababu tunaendelea kujifunza, tujifunze. Mungu hawezi kumuumba mwanadamu kwa mfano wake alafu akampa kipaji cha uchoyo. Sasa kipaji cha uchoyo mwanadamu anakipata wapi? Kutokana na mazingira yanayomzunguka, akivurugwa na shetani. Shetani akishamvuruga anampatia vipaji vingine ambavyo sio vile vya kuzaliwa, kwa sababu Mungu anamfahamu mtu toka tumboni, toka anazaliwa. Mungu anamfahamu huyu ni Meshaki, atazaliwa, na amemwekea mpango mzuri katika maisha yake. Anayevuruga mipango ni shetani.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu afahamu kwamba Mungu amempangia mpango mzuri wa maisha. Hapa tuna swali, kwa nini unakuwa nje ya Kristo wakati Bwana Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele? Kwa nini tunakuwa nje ya Kristo?
Kwa nini tunakuwa Nje ya Kristo.
nje ya Kristo? Na kwa nini tunabaguana? Je, Roho Mtakatifu anaweza kutoa zawadi ya karama kwa mtu ambaye anampinga Yesu Kristo? Hawezi. Kwa hiyo kutafsiri vibaya maandiko kunadhoofisha afya ya kiroho kama inavyotokea sasa hivi duniani. Leo ukisoma gazeti la Nipashe linaandika kibano nyumba za ibada chaja. Sasa wengi wakiona hii hawatafsiri vizuri. Ina maana nyumba za ibada, usajili wa huduma, usajili wa makanisa unafanywa na serikali.
Taratibu zile za kufanya kazi,
kusajili, kanisa, kulisajili, au tusiseme kanisa, dhehebu.
kusajili
Dhehebu linasajiliwa kwa taratibu. Na huko nyuma tumezungumza kwamba katika kila eneo kuna taasisi inayohusika kushirikiana na serikali kudhibiti mwenendo ambao sio katika madhehebu mbalimbali. Tuko pamoja Meshaki? Kwa mfano CCT CCT ina mamlaka na makanisa ambayo yako chini yake. Kwa hiyo inaweza kumdhibiti yoyote ambaye ataenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mm.
CPCT ina nguvu ya kudhibiti madhehebu yote ya Kipentekosti yaliyoko chini yake.
Mhm.
TEC, kanisa la Roma, na lenyewe linasimamia makanisa na linasimamia watumishi walioko chini yake. Anglican, Moravian, Presbyterian na mengine utakayoyazungumza. Kwa hiyo kibano ukikisikia maana yake ni kuzuia watu ambao wanafanya kinyume
Mm. Na zile taratibu ambazo zimewekwa.
na zile taratibu ambazo zimewekwa. Meshaki.
Sasa kwenye taratibu hapo, kwenye taratibu mpaka zikiukwe au mpaka mtu avunje ni hazijui ama sasa na kama hazijui unaendaje kuchota maji kwenye mto ambao huujui?
Sasa hapo tunasema hivi. Kwa mfano kanisa KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, linasimamia dayosisi zote zilizoko chini yake, na pia dayosisi zinasimamia sharika ambazo ziko chini yake.
Eh, ndio chini yake.
Na ina maana kusimamia sharika maana yake ni kusimamia watumishi walioko chini yake.
Eh.
Kwa hiyo mtumishi akienda kinyume, ana mamlaka ina uwezo wa kumrekebisha. Sasa serikali ili iweze kuhakikisha kwamba hakuingii ukengeufu, uharibifu, uovu katika madhehebu, lazima iadhibiti, na kudhibiti maana yake lazima ipitie hizi taasisi ambazo zipo kisheria.
Mhm. Ah,
Kwa hiyo uanzishaji holela ndio yanakuwa kama yale mambo ambayo yanawakuta watu kule Kenya.
ndio.
Kenya, Uganda, huko na huko, Marekani, kule kwenye clip watu wanaona hakuna kificho, wanaona wanasema kuna. Sasa mimi hapo sikubaliani. Unaliita kanisa la shetani eti limesajiliwa. Umeona kwenye mtandao Wale wamefikia hatua mpaka wanaichana Biblia.
Ndio, ndio, ndio.
Wanasema inatuzuia kufanya mambo yetu, kwa hiyo hii hatukubaliani nayo, eti linaitwa kanisa la shetani. Unajua huu mtindo huu wa kukashifu neno la Mungu kwa sababu ya mtandao, eti mitandao imeruhusiwa, imepata nafasi, si sawa.
Eh.
Si sawa. Hebu tuendelee, labda huko mbeleni tutaweza kupata mambo fulani. Unajua Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste,
Mm.
ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ya Wayahudi.
Ndio.
Na
Siku ya 50.
inaadhimishwa katika Jumapili ya siku 50 baada ya Pasaka.
Sawa.
Kwa hiyo Waisraeli walipomtolea Mungu malimbuko ya mavuno yao waliikumbuka hii siku. Msikilizaji wangu unayesikiliza, unaweza ukasoma mwenyewe Mambo ya Walawi 23 mstari ule wa 15 hadi 21. Utaweza kusoma mwenyewe kwa sababu ninataka kwenda spidi kidogo. Kwa sababu hii siku hiyo itafaa sana kuwa siku ya kuzaliwa kwa kanisa. Kwa hiyo kanisa lilizaliwa siku hiyo. Na Kristo aliyekuwa mwanakondoo wa Pasaka ni kweli alitolewa sadaka. Sasa watu wanashindwa kufahamu kanisa ni nini na madhehebu ni nini.
Hapo kuna mtihani hapo.
Kanisa ni nini na madhehebu ni nini?
Na madhehebu ni nini?
Kanisa ni la Yesu Kristo. Na ndio maana siku hii Roho Mtakatifu anashuka ya Pentekosti, kanisa limezaliwa, sio madhehebu yamezaliwa.
Tusikilizane vizuri jamani, huko huko mnaonisikiliza. Maanake kuna watu wanashindwa kuwaambia waumini wao ukweli. Wewe umeanzisha huduma, wewe unayenisikiliza hapo ni nani nani nani, sitataja jina. Umeanzisha huduma, sio kanisa.
Ndio
Na unapoanzisha huduma inakuwa ni ya kwako,
huduma yako.
yako, unaenda kuisajili huko kwa jina lako. Sasa unapoigeuza baadaye unaifanya kuwa kanisa, hapo ndio mwenyewe unachemka. Iache ibaki kuwa huduma.
Kwa hiyo mchungaji, hapo tuseme kwamba kanisa lenyewe lipo,
Kanisa lipo na ni moja tu,
lipo tu na mchungaji wake anajulikana.
ni Yesu Kristo.
Ile sasa vinavyochomoza chomoza ni
Ni madhehebu.
ambaye ni tuseme nini? Tuseme ni kama viungo vile vina
Ukizungumza habari ya Roho Mtakatifu, ukizungumza katika habari ya Waefeso 4:11, alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu kwa ajili ya kulijenga kanisa, sio kwa ajili ya kujenga dhehebu.
wametoka ndani ya ngoja ngoja kumchungaji hapo, punguza hapo spidi kidogo hapo kuna kiteremko.
Twende taratibu. Sawa.
Tusije tukatengua miguu. Kwamba kanisa yenyewe lipo sasa, na kanisa Roho yuko pale kwenye kanisa pale alipo, si ndio?
Maneno hayo.
Sasa yule Roho ame
Meshaki umeenda hapo. Hapo inabidi na wewe usiende spidi. Twende taratibu. Roho Mtakatifu aliposhuka amewashukia wale ambao wanatumwa kazi.
Sawa.
Enendeni, lakini msitoke kwanza kabla hamjapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Nendeni. Roho Mtakatifu. Sio roho tu, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanaopokea nguvu au karama hizo za Roho Mtakatifu ni wale ambao wanatumwa na Mungu kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo,
Okay.
sio kwa ajili ya kulijenga dhehebu.
Kwa hiyo hapo tuseme tu kwamba dhehebu, tuseme kwamba dhehebu halihitaji kujengwa
Humo ndani ya dhehebu limo kanisa.
ndani.
Ndani ya dhehebu limo kanisa, lakini dhehebu lenyewe sio kanisa. Ila ndani ya kanisa, ndani ya dhehebu wapo akina Meshaki, wapo wakina nani, wapo akina nani ambao wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu wakiwa humo ndani humo, na wengine wanabaki hivyo hivyo wahudhuriaji tu wa kawaida.
Ndio.
Na ndio maana amesema hivi, unatakiwa uwe Mkristo wa kweli.
Na usipokuwa
Kila Mkristo wa kweli ndiye anayepokea hizi nguvu. Kwa hiyo ukisoma ile Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 7, utaona kwamba na wakati huo baada ya siku 50 Mungu alimimina Roho wake juu ya kundi lile dogo la wanafunzi. Miaka hiyo waliotakiwa kuwa waumini wa kwanza, au tunaweza tukasema, unajua kitu cha kwanza ndio kinachoitwa malimbuko wa kanisa la Yesu Kristo.
miaka hiyo
Kwa hiyo utaona hata ule wakati wa Agano la Kale, mtu aliyepewa kipawa cha pekee na Mungu aliweza kutoa ujumbe kutoka kwa Mungu kama uthibitisho wa Roho wa Mungu kuwepo juu yake.
Sawa.
Anatumwa na Mungu kupeleka ujumbe wa neno la Mungu. Hicho ni kipawa ambacho kiligawiwa wakati wa Agano la Kale pia. Na huyu mtu alifahamika, alionekana akinena yale yaliyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo siku ya Pentekoste, vivyo hivyo, siku ya Pentekoste Wafuasi wa Yesu walipopokea ahadi ya kipawa cha Roho wake walisema maneno yaliyotoka kwa Mungu,
Sawa sawa.
na walifanya hivyo katika lugha. Na hii ilifafanua vizuri.
Kumbuka yetu iliyopita.
Maana yake ni kwamba maneno walioyasema hayakuwa ya lugha yao wenyewe, wala hata walipokuwa wanayaeleza hawakuelewa, lakini ni nguvu za Mungu ili ujumbe uliotoka kwa Mungu wafikie eneo lile ambalo wapo, lakini ile lugha hawaijui. Sasa hizi ni lugha, zilikuwa ni lugha za wanadamu. Unajua kuna wengine wanachanganya lugha za wanadamu na kunena kwa lugha. Nilishafafanua.
Na kuna mtu hapa ametumia na message. Anasema hiyo, anasema hapa mimi na mtoto wangu, anasema sikiza hii hapa inani. Anasema mimi na mtoto wangu ana miaka 7, wakati wa kusali anapenda kutamka tamka kama ananena kwa lugha. Je, ni dhambi? Anatamka tamka sasa
Tena huyo sasa, huyo ameeleza vizuri. Watoto wanapenda kuiga. Inawezekana huyu mtoto amesikia.
mahali. Na kuna kitu niwahi kujifunza zamani. Ukiwa na Roho Mtakatifu ukiwa unamuigiza igiza huwa anaondoka ndani ya mtu kama yupo kweli, hata kama yupo kweli.
Sasa maigizo. Huyu mtoto ni vizuri kukaa makini na watoto, kwa sababu anaweza kuwa ameiga, ameona watu wanaonena, kwa hiyo anapenda kuiga.
Ngoja niwaambie wasikilizaji kama kuna mtu ana swali alidondoshe pale. Alafu mchungaji maana leo kuna mambo mazito kidogo. Sasa hebu kama una swali litume tu kwenye namba yetu ya ujumbe ya 078663, tutalishughulikia baadaye.
Tutalishughulikia.
Sawa, tunaendelea.
Wanafunzi walipotoka nje ya nyumba kwenda barabarani, labda njiani kuelekea hekaluni, watu walivutiwa na mambo yao yenye sauti kubwa. Unajua watu wanaotoka mahali kwa shangwe, watu wanaotoka mahali kwa shangwe, watu wanavutiwa, watu wanavutiwa. Na unajua pale baadhi ya Wayahudi wa utawanyiko waliokuwa Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu walisikia lugha za nyumbani kwao
Ndio.
zikisema na wanafunzi na zikisemwa na wanafunzi wakimsifu Mungu. Wengine hawakutambua lugha yoyote. Sasa wale ambao hawakutambua lugha yoyote wakawalaumu wanafunzi, wakasema hawa jamaa bwana hawa wamelewa. Unajua Petro kuna wakati aliambia jamani, saa hizi saa ngapi? Unajua mambo ya ulevi haya. Umesha mambo ya ulevi. Wao hawa wananena kwa lugha kwa shangwe, wale Wayahudi wale Wayahudi wa utawanyikoni huko wakasema hawa wanafunzi saa hizi saa 3 hao tayari hawa washakunywa.
Ndio.
Kama wameshakunywa hawa basi watakuwa wananena mambo yoyote, watakuwa wananena mambo yoyote. Kwa hiyo kuenea kwa Roho Mtakatifu. Unajua Bwana Yesu aliwaambia maneno magumu sana. Na mambo ya kuenea kwa Roho Mtakatifu kuna husiana pia na kushiriki mwili wa Bwana Yesu na kuinywa damu yake. Bwana Yesu alizungumza hiyo katika Yohana 6:54. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Hoja, Ukikaa nje ya Yesu Kristo utapata shida. Ukikaa nje ya Yesu Kristo utapata shida, kwa sababu huna ulinzi. Ule mwili wa Yesu Kristo. Na unajua kuna watu wengine wanachukulia sakramenti kama kitu rahisi rahisi tu hivi. Mtu anatakiwa afundishwe.
Ndio. Na tena watu ile lugha, kuna lugha wanasema kwa mazoea.
Tabu sana. Kwa hiyo ni hatari. Ni hatari sana kuwa na ushirika na Kristo au kuacha neno lake. Ni hatari. Unajua kwa nini watu wanaenda kanisani kila Jumapili? Kwa nini watu wanaenda kanisani kila Jumapili? Kwa sababu kuna kitu ambacho wanakipokea. Kuna kitu ambacho wanakipokea. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana na kuhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu hata alipokuwa amekutana nao wanafunzi aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo habari zake wameisikia. Kwa hiyo kipawa kilichoahidiwa na Mungu kimetolewa kwa Wakristo wa kweli. Mimi nafikiri kutokana na dunia jinsi ambavyo imevurugwa kwa sasa, lazima tukubali maisha ya kiukweli kwamba dunia imevurugwa na imevurugwa sana,
Na imevurugika sasa, sio mchezo.
Imevurugika mno, na kama unaona imevurugika, mtu anaigiza kuhusu Yesu alafu anaenda mahakamani.
Na mwanasheria anasema kama nyie mnamjua Yesu wa kweli zaidi yake mleteni hapa.
Mleteni. Yaani unajua kuna mahali pengine zamani ilikuwa ukisema hivyo unadondoka na unakufa.
Na hapo hapo.
Lakini watu siku hizi kwa sababu hawafi hapo hapo. Kwa sababu hawafi hapo hapo wanaleta mchezo na Bwana Yesu. Mwanasheria unadiriki kuleta mchezo na Bwana Yesu na neno la Mungu. Hakuna mtu anayethubutu
Yule jamaa bwana yule.
kuleta mchezo na neno la Mungu. Kwa hiyo watu wanaofanya mchezo, ndio maana mimi nafikiri hichi kibano hiki, sisi Tanzania tunajifunza kwa nchi zinazotuzunguka. Kuna matatizo kweli kweli. Kuna mtu mmoja aliua watu hapo, sijui ni hapo ni Mwanza hapo sijui wapi, akasema leo ni siku ya kukanyaga juu ya maji. Leo ni siku ya kukanyaga juu ya maji. Tuone imani ya kweli. Wakaingia kwenye nani bwana?
Kwenye maji?
Kwenye hizi wanaita nini hizi ngalawa, hizi sijui ngalawa, sijui maboti haya. Maboti yanayobeba watu kiasi, wakaenda mpaka katikati ya nani? Ni ya ziwa, katikati ya ziwa.
Alafu
Sasa wakaanza maombi na kuomba. Sasa nguvu za Mungu zinashuka, tunaanza mmoja baada ya mwingine kutembea.
sasa siku ya Biblia nisisema alitembea mmoja vile.
Wewe wametembea watu bwana. Unaona watu walivyo na balaa. Sasa mtu kama huyu anaachwa eti ni mtumishi wa Mungu.
Yaani hata maandiko Biblia nayo watu hawajaisoma nayo hata pale jamani, hata Biblia isema ile.
Katembea wa kwanza, kanywa maji, kaondoka. Na hawa walioko huku baada ya kumwambia yule anayewaamrisha kwamba bwana wewe unatuletea balaa hapa, wanacheka cheka tu, anamwacha. Wakanywa maji watu na wakafa.
Yaani hata ile andiko ile historia ile ya Yesu alivyotembea nayo watu wameisahau. Kwa hiyo walitembea wanafunzi wote, mchungaji siku ile.
Si Petro.
Kama Petro mwenyewe alizama.
Sasa hawa watu wanaofanya haya mambo hawasomi hata lile andiko la Bwana Yesu alipochukuliwa na Roho nyikani. Shetani akamwambia geuza, geuza nini?
Geuza mawe ya mkate.
Geuza mawe yawe mkate.
Si alimuona akazungumza amefunga atakuwa na njaa huyu.
Bwana Yesu analielewa neno akaambia imeandikwa.
Siishi kwa mikate.
Mtu hataishi kwa mkate tu, na imeandikwa usimjaribu, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Baadaye akarudia.
Sasa siku hizi majaribu mengi na watu hawashituki. Sasa kama wale walioambiwa mfunge mpaka mfe muende mbinguni, wametekwa ufahamu wao.
Lakini sasa mchungaji, lakini kuna siku hapo tulikuwa kama nakuwa kumbukumbu zangu ziko sawa sawa. Kuna siku hapa mmezungumza hapa na ndugu yako
Musa
muhimu wa Mkristo kutosomewa neno la Mungu na badala yake asome neno la Mungu.
asome.
Sasa mchungaji, hebu endelea, naona maswali yamekuwa mengi leo hapa.
Sasa hapo itabidi tunani. Unajua mimi nafikiri tunatakiwa tuelewe na watu wafundishwe.
Au pale au kwenye serikali pia pale na waziri anayehusika na masuala ya dini tu.
Sio nani. Ukisoma ile nani andiko la Warumi mlango wa 13, kila mtu
Serikali Mamlaka kwa sababu inatoka kwa Mungu.
aitii mamlaka.
Sawa.
Serikali ni mamlaka, inafanya mambo ya kiserikali, na mtumishi wa kiroho anafanya mambo ya kiroho. Sasa ukimwona mtumishi wa kiroho anadanganya, anamtapeli mtu mwingine, si ndio? Ataishia kwenye mkono wa serikali. Mtumishi wa kiroho akidanganya, akitapeli, ataishia kwenye mkono wa serikali.
Sasa kwa mfano serikali watajuaje kama huyu bwana akadanganya katika imani aliyokuwa nayo yeye, aloianzisha?
Okay. Sasa kwa mfano umeua watu.
Hiyo hapo haihitaji mjadala.
Umeua watu kiimani, wamekufa. Umewaambia watu wakanyage, lakini bahati nzuri ni kwamba sasa, au sijui bahati mbaya, wale waliokanyaga maji wote wamekufa. Sasa pale hakuna atakayemshtaki kwa sababu wamekufa wale. Labda watu walioko huku sasa ambao ndugu zao wamekanyaga maji yale, wamekunywa maji, wamekufa, ndio wamuinukie huyu.
Sasa hata akisingizia akasema mimi sikuwaambia, utasemaje?
Sasa unajua sasa hapa imani ndio maana unajua serikali ina hekima, kwa sababu walioko kule serikalini ndio hawa hawa wanaoenda kuabudu.
Lakini Haruni, wewe kwenye kamati najua mnawasaidia serikali sana. Najua mnawasaidia sana. Nimeona Nigeria na Kenya wamepiga marufuku, serikali imepiga marufuku hakuna kuuza maji wala mafuta kanisani.
Kenya William Ruto amesema kwamba kama unataka kuuza maji basi uwe na kiwanda. Kafungue kiwanda chako cha kuzalisha maji.
Sasa mchungaji, mambo unavyozungumza hivi mpaka yanaogopesha bwana.
Mimi nafikiri sasa hebu tufanye hivi. Hatuwezi kuyamaliza haya bila kusikia wasikilizaji wanasema nini. Hebu tu ndio.
Sasa maswali yamekuwa mengi hapa leo. Haya, endelea tu kutuma, pengine Mungu ana makusudi leo, maana leo
Hebu tuone wasikilizaji wanasema nini.
sindano leo nzito kweli. Ndio sindano kali. Roho Mtakatifu. Haya, kuna yule ndugu amekuja tena hapa.
Atusaidie. Anasemaje?
Anasema sijaelewa jibu lenu jamani. Ni dhambi au ni kosa? Kwa sababu anasema yule mtoto sasa anasema tukiwa tunasali hasira yake ikipanda anamkasirikia shetani, ndio maana anapenda kunena hayo maneno. Naomba baba unisaidie.
Huyu amerudi tena.
Kaka
Wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
Sawa.
Sasa jibu hapa ni kwamba, je, mtoto mdogo anaweza kunena kwa lugha? Hiyo hapo ndio msingi. Huo ndio msingi wa swali.
Hapo.
Mtoto mdogo anaweza kunena kwa lugha? Watoto wadogo wanapobatizwa, tunasema Mungu mjaze mtoto huyu Roho wako Mtakatifu ili akue na kulelewa katika nguvu za Mungu. Okay, Mungu hawezi kumjaza mtoto mdogo kunena kwa lugha kwa sababu ile ni karama kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, na mtoto anajengwa, ndio anaanza kujengwa. Kwa hiyo mtoto huyu kama umegundua ana kipaji fulani, unatakiwa uzidishe mafundisho na ulezi na kumlea, ili atakapokuwa kwa kimo, basi ile nguvu itakuwa imekaa vizuri ndani yake. Mtoto mdogo anahitaji malezi, na mtoto mdogo anaweza kujifunza lugha yoyote hapa duniani. Wewe mchukue tu mtoto mdogo ambaye hajaanza kuzungumza, mpeleke China.
Ya wewe akirudi hapa ya.
Anazungumza Kichina ambako wewe mtu mzima kujifunza utapata shida. Kwa hiyo huyu anayeuliza hili swali, mtoto mdogo ni kichwa chake ni kama karatasi iliyo tupu nyeupe.
Nyeupe.
Kitu chochote kinaweza kinaonekana, kinaweza kikae
Kikidondoka pale kinaonekana. Sawa, ndugu yangu, bila shaka umepata vizuri hilo. Mchungaji amekusaidia tena, naona umeenda maili nyingine zaidi kwa ajili ya sawa kumsaidia. Anasema baba mchungaji, mtumishi wa Mungu Haruni Mila hajatufafanulia vizuri kanisa, dhehebu na huduma.
kuhusu mtoto. Okay.
Kanisa, dhehebu na huduma. Mbona amefafanua vizuri tu? Au labda hujaelewa, kwa sababu tumezungumza habari za huduma, dhehebu.
Ngoja tumsaidie, ngoja tumsaidie. Mungu alitoa wengine kuwa mitume. Hiyo ni Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 11.
Sawa.
Alitoa wengine kuwa mitume, alitoa wengine kuwa manabii, alitoa wengine kuwa wachungaji, kuwa wainjilisti, kuwa walimu.
Ndio.
Hawa alipowatoa ni kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo tunaouzungumza hapa ni kanisa.
Tena kuna tafsiri moja ya Kiswahili, ya Kiswahili cha kisasa. Kuna zile Biblia zina tafsiri ya kisasa. Wale bwana wameandika, wameanza na kusema aliwapa watu zawadi.
Zawadi. Nani Kiingereza wanasema gift, gift of the Holy Spirit.
Gift. Alafu mbele akasema wengine aliwajalia.
Naona wajalia.
Wametumia lugha hiyo.
Ni huyo aliyeuliza hili swali ni ngumu kukuelewa.
Kama kitu kama
Sasa kwa sababu wengine siku hizi dhehebu wanaliita kanisa.
hapo ndo pa mchanganyiko.
Ndio alipochanganyikiwa. Ni kama wale wa Marekani kule wanasema kanisa la shetani. Yesu ana kanisa ile ambayo unaweza likageuka likawa la shetani. Kanisa linabaki moja tu la ulimwengu mzima. Tena sisi kila Jumapili tunakiri sisi Waluteri.
Ndio.
Kanisa lililo moja tu la ulimwengu mzima, liko moja tu.
Chini ya mchungaji mmoja tu.
Moja tu. Sasa kanisa moja maanake ni la Yesu Kristo. Sasa madhehebu ndani yake, labda nimzungumze huyu mtu aelewe vizuri. Ndani ya madhehebu kuna kanisa, yaani waliompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wako humo, na kuna wengine humo ndani ni Wakristo. Ni Wakristo, na ndio maana nimezungumza kwamba Wakristo hawa wanatakiwa sasa wawe wa kweli, Wakristo ambao wametumwa kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Na hapa kuna watu kuna watu wanasema hivi, kanisa Nani dhehebu ambalo ni la kweli ni hili huku la kwetu huku hili huku la kwetu ndio kanisa la kweli, mje wote huku, mje huku.
Sasa hapo nao tatizo lingine.
Sasa wewe kweli sisi wote tuje huko, wewe utaweza kuhudumia huo hilo dhehebu lako litaweza kuhudumia ulimwengu mzima? Sasa watu wanatakiwa wafahamu kila dhehebu lina taratibu zake, lina kanuni zake, limeandikishwa huko lilikoandikishwa. Sasa Bwana Yesu atakachokuja kunyakua, haji kunyakua kanisa, haji kunyakua kanisa la Anglican, haji kunyakua kanisa la Lutheran. Sasa nikisema kanisa hapo na mimi nisije nikajichanganya. Haji kunyakua dhehebu la Anglican, haji kunyakua dhehebu la Lutheran, anakuja kulinyakua kanisa. Na hawa waliokuwa sasa na ushirika ambao kiutaratibu mesha kunapapata hapo, ambao hawa wamekuwa na ushirika ambao kiutaratibu umeandikishwa serikalini, ufahamu utekeleze shughuli zake, unatakiwa sasa uangalie Yesu Kristo amewatuma kwenye hilo dhehebu lililolianzisha wewe, amekutuma nini?
Nakupata vizuri.
Roho Mtakatifu yupo? Au ndio wewe hapo sasa umeanzisha dhehebu lako, unafungua fungua tu mambo yako, unasema kwamba mfunge. Maana huu mfano ndio mzuri, ndio waelewe kwamba hilo sio kanisa. Hilo sio kanisa, kwa sababu mtu ukifikia mpaka unawadanganya watu mpaka wanakufa afu naliita kanisa. Sasa hilo bwana, wewe ambaye huelewi, lijue hilo kwamba ni dhehebu, na huyo mtu atahukumiwa kwamba sicho nilichokutuma. Kuna huyo akiuliza sana, mwambie aje, kuna kitabu mmekitunga. Yesu Kristo hakuja duniani kuanzisha dhehebu, bali kuanzisha kanisa.
Sawa, kuna mtu hapa pia ameongeza hapo kitu, anasema nafikiri sawa bwana, swali lako nalisoma. Kuna mtu anasisitiza, mbona swali langu moja.
Hebu lisome hilo swali lake.
Anasema shida ni nini hasa? Anasema naombeni nisaidie, mimi naamini mtu binafsi ndio kanisa, yeye anaamini mtu binafsi, ila haya madhehebu kwa nini hakuna umoja? Shida ni nini? Ametolea mfano wa RC, Lutheran na Pentecost.
Shida ni nini? Huyu bwana huyu hapa kauliza swali vizuri. Kweli kanisa ni mtu mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Moja atu.
Kwa sababu wewe uliyefanyika kuwa kanisa ndio utakayetwaliwa. Sasa muungano, muwe na umoja. Bwana Yesu alisema kuwa na umoja. Umoja hauwezi kuwepo katika madhehebu ambayo yameanzishwa na watu, kwa sababu kila mtu aliyeanzisha dhehebu alilianzisha kwa matakwa yake, sio matakwa ya Mungu. Hey, shughuli iko hapo tena. Mtu aliyeanzisha dhehebu amelianzisha kwa sababu kuna shida ambayo imetokea huko alikotoka. Kwa hiyo ameona tusipotee wengi hapa, mimi ngoja nikae huku. Nikae huku, anaanzisha nani? Anaanzisha dhehebu lake. Lakini pia humo ndani ya dhehebu ndio nimesema limo kanisa. Inakuwa ni kama ni kama identity, ni kama ni kama utambulisho.
Kama mtambulisho fulani hivi ambao una
Mimi naitwa Mchungaji Kalata. Sasa sio wote waitwe wakina Kalata. Ni identity kwa utamfahamu Mchungaji Kalata, utamfahamu nani? Mwasakyufya.
Wasakifu hapa kina
Mwasakyufya utamfahamu, Mwakapoja. Utajua huyu ni kutoka mahali fulani.
Kwa hiyo identity sio mbaya, lakini we ni kanisa.
Ndio.
Shughuli ipo. Na sio kwamba ukatae, ulikatae dhehebu lako. Sio kwamba ulikatae dhehebu lako, hapana. Wewe uwe kanisa, uwe umo ndani, ujenge mwili wa Kristo. Hata ukichomoka chomoka ukaenda mahali pengine ukasema kwamba kwenye dhehebu fulani ndio ambalo ni kanisa, unajilisha upepo tu. Hebu tupe kama kuna swali lingine.
Haya. Kuna binti mmoja ameuliza hapa swali, ameandika maelezo marefu kidogo. Anasema mwaka 2002 alipata kipaimara.
2002.
Lakini tokea wakati akawa anatumika kanisani, akawa anafanya uimbaji, lakini tokea hapo hakuwahi kushiriki meza ya Bwana tena mpaka hivi leo. Na alikuwa anafanya huduma kanisani, lakini kuna alitoa ujauzito, alafu kuna neno la Mungu alitoa, alipata mimba akatoa. Sasa tokea hapo anasema nguvu ya Mungu kwake imepotea, japo amejaribu kutubu na kuomba, lakini mambo kwake anaona ni magumu kweli kwa habari za, na anatamani kurudi kwenye huduma, kwenye utumishi wake wa uimbaji mbele za Mungu.
Mawili. Huyu aende kwa mchungaji wake wa kiroho. Akikosa kabisa basi anaweza kupata namba yangu anitafute tushauriane zaidi. Kwa sababu anachotakiwa ni kurudi tu katika kundi, asiwe nje ya Kristo, awe ndani ya Kristo. Na kurudi ndani ya Kristo ni kwa toba. Kwa hiyo huyu anatakiwa kurudi ndani ya Kristo. Aonane na mchungaji wake wa kiroho haraka sana, au ikishindikana basi aitafute namba yangu ili kusudi niweze kumshauri.
Sasa kuna mengine hapa ameulizwa, lakini sasa haya maswali kulingana na huu muda hapa nafikiri itakuwa kidogo, itakuwa mtihani sana kuanza kuyagusia.
Yako mengi. Labda utafanya kama vile ulivyofanya. Ujitahidi.
Sawa, hebu ngoja tutaona itakavyokuwa. Dakika zetu zimesogea.
Zimekwenda bado kidogo, kama maswali mawili hivi.
Sasa Kuna mtu anasema, nafikiri anazungumzia habari za karama.
hapo dogo kwa mawili hivi.
Anasema mimi kuna kitu kinanistaajabisha kwangu. Naweza nikalala naota kesho yangu, mara naombea watu hivi. Nini maana yake? Mimi sijaelewa bado, naombeni mnisaidie hilo.
Na huyu naye anahitaji kuonana na mchungaji huyu. Kama unaota manake njozi zina mambo mengi.
Ndio.
Njozi zina mambo mengi. Huyu namshauri ikiwezekana atafute namba yangu ya simu, ataipata, apate gazeti la nani la Upendo. Kuna namba yangu ya simu Ataweza tuwasiliane.
atapata pale. Sawa, mchungaji, labda tu
Hakuna lingine la mwisho hapo.
Hapa ambaye hapo haya. Huyo ameulizia, amesogea kidogo katika dhehebu, huduma na kanisa. Yeye amezungumzia dini. Sasa anasema dini na dhehebu na kanisa. Dini, dhehebu, kanisa. Vina tofauti gani na nini maana ya dini? Nini maana ya kanisa? Nini maana ya dhehebu? Mary kutoka Mbezi huyu ndo ameuliza. Nafikiri hapa kipya ni hii dini.
Tena hapo kipya ni dini.
Sababu haya mawili
Tena wewe ameuliza wale wa, unajua hata ukienda pale nani pale Israel, Wayahudi wana dini yao. Wayahudi inaitwa Judaism.
Judaism.
Dini ya Kiyahudi. Dini ya
Kiyahudi.
Walipingana sana na Bwana Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo dini, ili uelewe ndugu yangu uliyeniuliza, dini ziko nyingi.
Sawa sawa.
Hapa duniani ziko nyingi dini, nyingi sana, nyingi mno. Na hizi dini zinatafuta njia.
Ya kumjua Mungu. Lakini Bwana Yesu alikuja akasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo unajua Mungu hawezi kuleta dini duniani. Dini zinaletwa na wanadamu wenyewe katika kutafuta tafuta kwao. Ya, Mungu hawezi kujipinga kwa kutumia dini. Na Mungu hana dini aliyoileta.
Sawa, sahihi kabisa.
Hana. Kwa hiyo ukiambiwa wewe ni mtu wa dini, maana yake wewe ni mtu wa kutangatanga, ni mtu wa kutafuta. Bado hujamjua Yesu Kristo. Wakati Bwana Yesu ameshakuja, amesema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Wewe unabaki kwenye dini yako, unaabudu mti, unaabudu mlima, unaabudu pango, unaabudu. Kuna watu wanajitosa kwenye mto kule, wale wa huko wanajitosa kwenye mto, anasema kwamba tunapata utakaso. Kwa hiyo dini ni upofu. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba wewe ni mtu wa dini, muda umeisha. Ukiambiwa wewe ni mtu wa dini, maana yake anakuambia wewe ni mtu wa kutafuta tafuta. Meshaki, haya maswali naomba ufanye kazi kama ile uliofanya.
Hii tutaangalia kitu cha kufanya hapa, tutashindwa.
Unitumie. Basi ndugu yangu ambaye tumepata nafasi ya kushirikiana pamoja katika kipindi hiki, haya maswali nitayachukua, Meshaki atanitumia, na ninaahidi kwamba Mungu akitujalia kile kipindi, akitupa uzima, basi tutaanza na maswali ya tuombe. Mungu wetu Baba wa rehema, wewe huachi hata Wakristo wa leo kutaabika, na wakati Mungu ametuma watumishi wake kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Wakristo wanatakiwa jihadhari na wimbi la udanganyifu. Kwa hiyo katika kujihadhari na wimbi hili la udanganyifu, tunatakiwa tukae katika mwili wa Kristo. Amen.